Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu mpya ya mapigano na upelelezi iitwayo Mawindo Gizani. Simulizi iliyotungwa na mtunzi Arnold Machavu na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaambiwa vizingiti ambavyo wanafiki wamekuwa na kawaida ya kutega kwenye njia za mafanikio ndivyo vimepelekea wenye akili pevu kuvitumia kama daraja la kusonga mbele. Kama walisema fuata mzinga wa nyuki ule asali, ipo mizinga nje imeandikwa nyuki wa asali, lakini ukijaribu kuifunua inahifadhi manyigu. Haipaswi hata kusogelewa zaidi, ni kuambulia manundu tu. Ogopa sana kuwachukulia poa watu usiowafahamu, hata unaoamini kuwafahamu basi waheshimu. Simulizi yetu inaanzia ndani ya jumba mojawapo kubwa la kifahari jijini Arusha. Majira usiku, wanafamilia walikuwa wakiendelea kutazama igizo la vichekesho runingani punde tu baada ya kujipatia mlo wa usiku. Kanze aliketi na baba mkwe wake kwenye sofa mojawapo upande wa ubavuni mwa samani ambazo zilikuwa zimejaza sebule za nyumba yake. Ngambo yao alikuwepo mkewe kipenzi Ana akiwa na mama yake wakiwa na tabasamu kwa igizo pia. Ilikuwa ni furaha kubwa mno kwa Kanze kutembelewa na wakwe zake hao. Aliona fahari ya wazazi hao pindi nao walipokuwa wametarajia mjukuu kutoka kwa Ana ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 5. Baada ya wote kuvunja mbavu kwa kichekesho cha igizo hilo, Arisha dada wa kazi aliwaletea glasi zilizokuwa zimejaa juisi na kumkaribisha kila mmoja asukutue. Kila mmoja alipokea na kuanza kugida mafunda kadhaa, kisha wakaendelea mazungumzo kujadili ubora wa igizo, lakini ghafla kutokea mlangoni vikasikika vishindo vya hatua za miguu kuja walipoketi. Kila mmoja alinyonga na kugeuza shingo yake. Wote walipata mshtuko baada ya kukutana na kitu cha tofauti sana. Wanaume watatu walikuwa wamejengeka miili yao kimazoezi, walikuwa wamejifunika vinyago vya kuficha sura zao na kuacha macho pekee mikononi. Walikuwa wamebeba bastola zilizokuwa zimefungwa vyombo vya kunyonya sauti. Midomo ya bastola tatu ilielekea familia nzima isiyojua nini dhamira ya ugeni huo wa ghafla bila taarifa. Picha ikawajia wamevamiwa na majambazi. Kaeni kwa kutulia hivyo kama mnakunya. Atakayejitikisa tu na mwaga ubongo chap. Ilikuwa ni sauti kali ya kiume yenye mamlaka aliyokuwa ameitoa mvamizi aliyekuwa amejithibitisha kwamba ndiye kiongozi wao. Kanze alihaa akilini. Sauti hiyo na hata vimo vya miili yao vilikuwa vimekataa kabisa kuwajua ni akina nani. Kama kujihami alikuwa amechelewa, ujanja wote mfukoni. Mama wake tayari fahamu zilikuwa zimeshamponyoka na alikuwa ameangukia sofani. Ana alipotaka kujaribu kujisogeza ampe msaada, alitikisiwa bastola ishara ya kutulia. Huo ujasiri wa wanajeshi aufute akilini mwake asije akafanywa mfano kwa wenzake namna mauaji halisi yalivyokuwa na sio kama kwenye runinga. Wote shusheni magoti yenu sakafuni na mnyoshe mikono yenu juu. Amri nyingine ikasikika na kila mmoja akawa ametii ili kunusuru maisha yake, ukimtoa maana ambaye alikuwa yupo kwenye usingizi wa nusu kaputi. Bastola mmoja ya mvamizi kiongozi ilimkaribia kichwani Kanze, huku wale wawili wakiwaonyoshea wanafamilia wengine kwa tahadhari kubwa sana. Kanze alikuwa akitetemeka kiasi kwa kutazamana na mdomo wa bastola, lakini alijitahidi kumtazama jangili huyo miguuni. Mnataka nini kutoka kwangu tafadhali? Naomba tu msimue mtu yoyote hapa. Kanze alilalama kwa sauti yenye huruma, wakiwa anamtazama usoni jambazi huyo aliyekuwa amemnyoshea bastola na kuweka kidole chake kwenye trigger. Alikutana na kinyago tu kilichokuwa kimeficha uso na mikono yake ilikuwa imevalishwa vazi refu huku viganja vyake vikiwa viko na glovu nyeusi. Endapo kitukabidhi tulichokifuata hapa basi tutawacha bila kumgusa ukucha yeyote yule. Unanielewa vizuri bwana Kanze? Ndio, unataka kitu gani? Tunaziomba hapa zile milioni 500 mara moja. Mbona sina pesa zote hizo hapa nyumbani, hata benkini? Jeuri na kiburi chako vitakutokea puani Kanze. Changamka useme umezifukia wapi pesa, tunajua zipo hapa nyumbani na siku tufanye sio tu dogo. Kumbuka huna nafasi ya kuchagua nini ambacho tukufanyie wewe au hawa vikaragosi wako. Mtakuwa mnanionea bure. Pesa nilionayo hapa nyumbani ni milioni 1 tu ya matumizi. Hiyo nitawapa, lakini kiasi mnachotaka ni kikubwa mno kutembea nacho, labda tu mpaka nikatoe kwenye akaunti ya kiwanda changu pesa ambayo siruhusiwi kuigusa hata kwa dharura, labda mpaka iidhinishwe na bodi nzima. Kanze alisimamia msimamo wake kidete. Alikuwa anataka hadi kunyanyuka akawachukulia hiyo milioni 1. Kanze, hebu tuliza makende yako hapa. Awali nilikueleza ukitupatia tulichokifuata basi tutaondoka bila kumpalaza mtu wako hata kwa unyoya. Ila naona unajaa kiburi na kudhani kwamba tumekuja hapa kuuza sura. Oi, hebu funeni utando ulipo kwenye macho yake huyo. Kiongozi huyo alitoa ishara ya kuchezesha vidole vyake na mwenzake akawa ameikoki bastola yake na kumsogelea Arisha dada wa kazi. Mama Ana alifanikiwa kuzinduka mwenyewe bila hata msaada. Mwili mzima ulikuwa umeloa jasho jingi la uoga, kabaka akitetemeka tu pale sofani. Mwanaume mmoja akamfikia Alisha na bastola na kumlenga utosini. Bado Kanze alikuwa kimya kuongea nini ambacho wamepanga kumtishia. Puf, puf. Zilitoka sauti mbili za taili yenye matobo ikitoa hewa.
Bastola ilikuwa imemkolea Alicia risasi mbili za utosini na kutokea mdomoni, zikiacha kichwa kikiwa kimetawanyika na kurusha ubongo na damu hovyo hovyo kando yake na juu ya zulia lilokuwa limetanda sakafu nzuri ya kasri hilo. Mama Ana presha ilimpanda haraka sana, akawa amehemea kwa pupa kama mgonjwa wa pumu na kuzilai kwa mara nyingine tena. Ana na baba yake kwa pamoja walimlia Mungu awanusuru na kifo hicho, na kila mmoja alifumba macho yake asiendelee kuona picha ile ya kutisha kama filamu ya mauaji, maana ulikuwa ni zaidi ya unyama unaoweza kuvumilika kutazamwa na binadamu mwenye moyo wa huruma. Kanze alifumba macho yake na kuamka kutoka gizani kabla hawajapukutisha familia yake yote. Akatambua watu hao sio wajinga wala wanafanya mzaha, bali wanajua pesa zipo na hawakutaka kusumbuka kuzipata. Kanze alipaswa kuwaletea mikononi bila hata ya kuteseka. Mwili mfu wa Alicia ulisukumiwa kando wakati ukimalizikia kutema roho na kutiririsha dimbwi la damu moto zuliani. Maskini binti wa watu hakutamanika kutazamwa tena baada ya kufanywa mbuzi wa kafara. Hata kama maiti hutisha, basi hii halisi ilikuwa inaogofya mno. Kanze, unatupatia pesa au tumsambaratisha na baba wako hapa ndo akili zako zitakutekenya vizuri? Jamaa mmoja mtu wa kazi alimwambia Kanze huku akiwa ananyanyua uso wake na kumlamba kofi la uso. Mume wangu, si uwape tu hizo pesa au huna uchungu na baba yako? Wakabidhi tu, kama ni pesa tutatafuta tu zingine. Sitaki pressure iniharibie ujauzito mimi. Ana aliongea kwa uchungu sana na hasira. Machozi yalilowesha mashavu yake na kuchururuza vijito mpaka kidevuni. Macho yaliwiva ghafla mekundu kama alikuwa amefinyiziwa pilipili mbuzi. Kanze akapata huruma na kujibu, sawa, nitawapa hizo pesa, naomba msiwe yote tena. Hayo ndo maneno sasa ya kiume sasa. Twende ukanikabidhi hizo pesa, na ukithubutu ujanja wote ule tuwapo huko chumbani, basi hesabu huko sebuleni utambulia mizoga pekee. Kanze aliongoza njia chumbani kwake kumpa pesa, lakini kichwani alikuwa akijiuliza walijuaje leo anazo pesa hizo, lakini hakupata jawabu rahisi. Kanze alifika chumbani na kufungua drawer mojawapo ndani ya kabati lake, kisha akatoa briefcase kubwa kiasi ili kumwonyesha kwamba ni nzito. Alifungua briefcase na kumwonyesha mwanaume aliyekuwa amekuja naye. Liliona pesa za kumi kumi mpya pekee. Mwanaume akatabasamu na kuangusha udenda wa tamaa, kisha akamtaka Kanze aongoze njia kurudi sebuleni. Kanze hakuwa na ujanja kati. Katika sekunde hiyo hiyo alikuwa akipiga hesabu za kwenda kuuliwa baada ya majambazi kupata alichokuwa anakijia. Kanze alipigishwa magoti kando ya baba mkwe wake wakati Ana akiwa ananyakuliwa kibabe ili atolewe nje. Alibaki kulia kama mtoto mdogo na kufurukuta tu akiwa anaomba msaada kutoka kwa mumewe, lakini Kanze angefanya nini ikiwa mdomo wa bastola ulikuwa unamchungulia kichwani? Hata kama ni jasiri, lakini taswira ya kichwa cha Alicia kilichokuwa kimebomolewa kwa shaba kilitosha kabisa kumuonya atulize kiherehere. Mwanaume akaangusha chozi kavu la maumivu, akatamani kulia kwa sauti, lakini akaishia kumeza tu mate na kuwa mpole, akiamini wamemchukua Ana kama ngao ili wakifika nje wamtelekeze hapo na kutoweka. Wawili walimkokota Ana, walifika naye nje na wote kuingia garini. Wote lalia matumbo chini. Kiongozi aliyebaki ndani aliwaamrisha Kanze na baba mkwe wake kukumbatia sakafu. Tisha bila shuruti, upesi wanaume hao wakalala zuliani na kufumbata viganja vyao visogoni. Kanze, ukisubutu kutufuatilia hata kidogo tu, tutamnywa supu kila mtu wa karibu yako. Kiufupi utajuta kuingia anga zetu. Unanielewa we paka shume? Alifokewa Kanze na kutukanwa majina ya viungo vya uzazi vya mwanamke na kujikuta akiwa anakubali kufyata mkia. Jamaa na briefcase lenye pesa akawafuata wenzake nje, kisha akapanda gari na kutoweka nyumbani hapo mara moja. Ukimya ulimfanya Kanze kunyanyua, akatizama huku na huko kama bado wapo, lakini aliamini wameshachanja mbuga kitambo. Alimnyanyua mke wake wima na kumpa pole. Mzee akamsogelea mkewe wakati Kanze akiwa kachanganyikiwa na kwenda nje kumtafuta mkewe. Hali ya ukimya pale uwanjani ilimtisha. Hakusikia sauti za walinzi wala mbwa wake wakibweka. Alipotupa macho yake getini, alishuhudia geti likiwa wazi. Akasogea kwa uangalifu mkubwa sana, lakini mpaka anafika nje hakukuwa na dalili za kuonekanika Ana. Ukiona manyoya ujue ameshaliwa huyo. Kijikofia kinga baridi alichokuwa amekivaa Ana ndicho Kanze alichokuwa amekiambulia pale getini. Ana mkewe kipenzi alikuwa ameshatekwa na watu ambao Kanze hakufanikiwa kuwafahamu vizuri. Akili ya Kanze ilifanya kuhaha kama mtu ambaye alikuwa ameachwa na basi la mkoani. Mwanaume akasukuma mlango wa kijumba cha kulala walinzi, na hali aliyokutana nayo ilimtisha sana mpaka katamani angelikuwepo ndotoni. Miili ya Wamasai hao wawili ilipasuliwa vichwa vyao vibaya sana kwa risasi, ililala sakafuni ishara ya kutokuwa na uhai. Wazazi wa Ana walijikuta nje baada ya mama Ana kurejewa na fahamu zake kumkosa Ana.
Kilichowanyong'onyesha mno, vifo vya walinzi viliwaogopesha mara elfu ya kifo cha Alicia. Kanze aliingia ndani na kuipata simu yake kisha akamtafuta afande ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa. Simu iliita na baada ya sekunde chache ikapokelewa. Kanze alisogeza sikioni kwa shauku sana. Tajiri wangu habari? Hali si hali. Afande Banza anahitaji msaada wenu, mke wangu ametekwa. Kanze alifafanua bila hata kuweka nukta. Usihofu kiongozi. Wapi po tufike kukupatia msaada? Kila kitu kimetokea hapa hapa nyumbani kwangu. Asipo mbali na hapa. Ngoja basi nimpitie kijana wangu kituoni kwake hapo abebe na askari kadhaa hapa. Punde tutatia mguu kuhakikisha kwamba tunawapata wote waliohusika. Simu ilikatika, Kanze akatulia. Banza, mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha, alikuwa akirejea nyumbani akitokea kwenye moja kati ya pub aliyokuwa amezoea kufika mara nyingi jioni kupata taska moja ya baridi na safari moja ya moto. Baada ya kumwagilia moyo Kamanda Banza akiwa mbioni kuita usafiri, ndipo ikaingia simu ya Kanze. Akalazimika kuipokea na kubadili njia baada ya mazungumzo. Akazunguka chocho ya kwanza na kutokezea mbele ya kituo cha polisi na kukutana na mkuu wa kituo OCS Kondo Abduli. Alipokelewa kwa bashasha tele. Kamanda Banza hakutaka kuchekeana naye, alikuja kikazi zaidi. Kanze amevamiwa na wamefanikiwa kuondoka na mkewe. Kusanya askari kadhaa hapa waliopo tu yuko. Aliongea Banza, hakuhitaji hata kukaa kitini. Afande Kondo alikuwa ameelewa nini cha kufanya. Upesi alinyosha juu ya upepo na kutoa taarifa kwa polisi waliokuwepo bila kazi kujitokeza. Kuna majeruhi yoyote huko ili tufanye mpango wa daktari mapema? Afande Kondo alipigilia swali kwa Kamanda Banza wakati akibeba bastola yake iliyojazwa risasi na kuisokomezea kiunoni. Hajanitaarifu, itakuwa wamemchukua mke wake tu na kutimua zao. Wakumbushe vijana wako waliopo gadi za mtaani pale wafike haraka sana nyumbani kwa Kanze, tokute wamechora pasisi kuanzia. Afande Kondo alitekeleza agizo hilo haraka sana, na muda huo huo walikuwa wako ndani ya karina ya Kondo wakielekea nyumbani kwa tajiri Kanze. Mbele yao lilikuwa limeongoza karandinga la polisi lilikuwa limebeba askari kadhaa waliokuwa wamekumbatia mitutu ubavuni mwao na mikanda ikiwa ninginia shingoni. Likaendelea kuseleleka lamini kwa kasi ya treni ya umeme huku likiwa linapiga king'ora cha polisi. Walionyesha kuwa na hasira na uchu wa kushambulia mhalifu mtukutu aliyemgusa tajiri Kanze. Walipokuwa wamefunga breki nyumbani kwa Kanze, walikuta Kanze akiwa amejituliza nje ya jengo lake huku geti likiwa wazi. Upesi mafana aligawana pande ili kukagua mazingira yote ya mjengo wa ghorofa moja la bwana Kanze ili kuona kama wanaweza kupata chochote kitu cha kuanza kuwasaka waliokuwa wamemchukuana. Afande Banza na Kondo Abduli walikuwa wamemfikia Kanze alipokuwa amekaa pale kwenye ngazi kando kukiwa kuna wazazi wa Ana. Walimpatia pole na aliwasisitiza kwamba hakuna jambazi aliyekuwa amebaki mjengoni hapo, wote walikula kona. Kanze akawa ameanza kuwafafanulia ilivyokuwa imetokea mpaka alipokuwa amepigiwa simu. Kanze akaanza kuwafafanulia ilivyokuwa imetokea mpaka alipokuwa amewapigia simu. Afande Banza alisikitika na upesi akawa amenyanyuka kwenda kuikagua miili ya walinzi waliokuwa wameuliwa kwa risasi mbili za kichwa. Maafande hao wawili wakiwa hapo kwenye jitihada zao za kufikiria na kuchora michoro akilini ya namna mavamizi yao walivyokuwa wamepenya hadi ndani mpaka kufanikiwa kuwaua walinzi, kisha wakawa wametoma ndani. Kabla hajaingia zaidi, alifika polisi mmoja na kuhitaji wakubwa zake hao wakaone kile walichokuwa wamefanywa mbwa watatu machachari wa ulinzi wa tajiri Kanze. Sima afande alikuwa ameshangaa, hata Kanze mwenyewe hakuamini baada ya kuwakuta mbwa wote watatu walikuwa wamefungwa mikia yao kwa mnyororo mmoja na kubaki wakiwa wananing'inia kama nyama buchani kwa msaada wa minyororo iliyokuwa imefungwa kwenye tawi mojawapo la mti wa kivuli. Mbwa wenye miili mikubwa wakali kupitiliza aina ya German Shepherd hawakuwa na uhai baada ya maisha yao kumalizwa bila huruma kwa risasi za vichwa. Damu mbichi iliyokuwa imechanganyikana na ubongo ilikuwa inavuja kwenye midomo iliyokuwa imeachama ya mbwa hao, wakati ndimi zao zikiwa zinaelea nje. Kila mmoja hakuelewa ni nani aliyekuwa amepata ujasiri wa kuwamaliza mbwa hao. OCS Kondo akawazungusha kama mtu aliyekuwa anapangua nguo zilizokuwa zimetundikwa kambani ili wawaone mbwa wote. Hakupata chochote kile zaidi ya kukuta tu akiwa ameuawa kikatili, tena kifo cha aina moja. Eneo hilo lilinona nyayo za viatu pamoja na michirizi ya damu. Mkuu wa upelelezi SP Banza akawa amesogea kufuata michirizi hiyo na kufika sehemu alipokuwa ameokota maganda matatu ya risasi, ikiwa ndipo mauaji ya mbwa hao yalipokuwa yamefanyika. Palikuwa ni pembeni kidogo ya banda lao. Akavalia glovu na kuyaokota, kisha akawa amenyatia ndani na kikasha cha nailoni ngumu akiwa ananakili kama ushahidi tu wa kwanza. Alifika Afande Aziz akawataka wakubwa wake hao wakamalizie kuona mwili wa Alicia ulioachwa sebleni ukiwa nyanga nyanga baada ya kukoholewa risasi mbili zilizokuwa zimemeza uhai wa binti huyo.
Waliingia ndani haraka na walichokutana nacho sebleni kilitisha kweli kweli. Afande mpiga picha akaendelea na kazi yake na SP Banza aliyakuta maganda mawili ya risasi kando ya mwili wa Alicia. Kanze, hivi CCTV zako ni nzima? Banza alihoji. Kuna hitilafu kubwa ya umeme ilikuwa imejitokeza juzi hapa ndani na ikapelekea hard drive zangu zote ziharibike. Nimeagiza mpya na natarajia zinifikie kesho. Lakini sina nakala nyingine tutaipata cloud au hauna auto upload ambayo haitegemei hard drive? Bado sikuanza utaratibu wa afande. Wakati wakiwa wanakuna vichwa vyao, ghafla akawa amefika afande Azizi na bastola ambayo kila mmoja aliitolea macho. Umekuta wapi hiyo? OCS Kondo alihoji kwa shauku sana. Kwenye maua huko, maana tunahitaji kupekua kila uvungu wa mazingira hapa nyumbani. Safi Kamanda Azizi. Hii ni yenyewe kabisa ambayo imehusika, tena inapakia risasi 10. 3 wamekula mbwa pale bandari, 2 ametemea huyu binti hapa. 2 wale walinzi kwenye kijumba chao, bila shaka humu zimebakia 3, maana kote tumekuta ni maganda sawa. Labda kama ripoti ya daktari itagundua ni ushahidi wa kupandikizwa baada ya kutoa risasi kwenye miili yote ya marehemu. Kanze alipata hofu maana bastola iliyokuwepo mikononi mwa Banza ilifanana na yake, lakini akajiaminisha kwamba zimefanana tu. Maana yake huificha mbali ambapo si rahisi kuonekanika na mtu tena, akaamini bado ipo mafichoni. Simulizi yetu msikilizaji inaitwa Mawindo Gizani, iliyotungwa na mtaalamu Arnold Machavo wa WhatsApp nambari 0621221264 na inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix hapo kunapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Unaweza kutucheki pia kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ukajipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Mbona mimi kuna kitu ambacho nakihisi msikilizaji katika simulizi hii? Sawa, kama bastola ya Kanze ndo naiona mikononi mwa afande, sawa, ambayo anaamini kwamba anakuwa anaificha sana. Hivi huhisi kama mke wa Kanze anakuwa anahusika kwenye mchoro mzima? Kumbuka hata hela kuwepo kule ndani bado hajajua nani kama wataarifu wale watu kwamba pesa ziko kule ndani. Ngoja tucheki mambo yanavyoenda msikilizaji. Afande Banza akiwa na OCS Kondo alikuwa amechukua maelezo ya ziada kutoka kwa Kanze bila kuwasahau wazazi wa Ana ambao bado hawakutulia kwa hofu ya wapi amepelekwa mwanao mjamzito. Polisi wakawatuliza kwa maneno ya matumaini chanya. Walikuwa wanatakiwa kumuomba Mungu anapatikana akiwa salama salimini, huku waliohusika wakiswekwa mbaroni. Mwili wa Alicia na ile miwili ya walinzi waliokuwa wameuawa ilibebwa na kupelekwa hospitali ambako daktari alitulia nayo ili kutoa risasi vichwani. Maafande wawili walikuwa wameteremshia chini mbwa waliokuwa wameuawa ili kuwachunguza pia. Afande Azizi akawa ameongoza kazi hiyo ili kuhakikisha wanafukuzana na muda. Majibu yalitakiwa kuwa mikononi mwa bosi wake kabla hakujapambazuka. Kama alivyokuwa ameagizwa toka juu, na yeye alikuwa amewashinikiza waliopo chini yake kutokulegalega. Kanze, kuna yote yule ambao unamuhisi kutumia hao majambalika? OCS Kondo aliuliza huku mkono wake ukiwa tayari kunakili maelezo hayo kwenye kitabu kake ka kuhifadhia kumbukumbu. Kwa haraka haraka hakuna mtu anayenijia kichwani, labda wafanyabiashara wenzangu tu ambao nilitakiwa kuonana nao saa 6 ya leo, na hao ndio ambao walikuwa wamepelekea mimi hapa nikaja na hizo pesa nyumbani. Majina yao tafadhali? SP Banza akawa ameongeza swali. Hamza na Adolf Kisanga. Hawa uliowataja ni wale tunaowafahamu hapa jijini ama ni wengine? Ni wale wale jamaa zangu ndio ambao wanajua ujio wangu mimi nikiwa na pesa mkononi. Kuna alikohoa kidogo baada ya mambo kufikia pazuri. Mbona mkeo umemwengua? Kwani yeye hawezi kuhusika na mchezo wote huu? Hapana, mke wangu hahusiki. Kwa nini unamtetea? SP Banza aliongeza umakini wake zaidi. Kwanza hakujua kama leo nitakuja na pesa nyumbani. Yeye pamoja na Alicia walikwenda kuwatembelea wazazi wake huko nje, na muda naingia hapa sikukuta mtu. Kiufupi hata nilipokuwa nimeambiwa kwamba nilete milioni 500, mke wangu alishangaa maana sina utaratibu wa kuja na pesa nyingi kiasi hicho nyumbani. Kwanza si salama. Haiweje ukaja nazo leo? Zile pesa ni kwa ajili ya mradi wetu wa pamoja. Zilikuwa zinatakiwa kwenda kuanza kufanya kazi yake leo hii, ila ndo basi tena zikawaiwa. Inakuja akilini nakataa. Kweli yawezekana ni matajiri wenzako ambao wamekuzunguka, lakini pia kwa nini wamteke mke wako wakati umeshawapa pesa? Au kuna kingine ambacho kilikuwa kikiendelea chini chini kati yenu? SP Banza alizidi kudadisi huku akitafuta sehemu za kufukua taarifa nyingi zitakazowasaidia kukamilisha uchunguzi wao. Simu ya Kanze iliita, mpigaji akiwa ni Hamza, tajiri na mfanyabiashara mwenzake. Kanze akapumua kwa hofu na kuipokea kabla haijakatika. Saa 6 inakaribia lakini hutokei. Vipi, kuna tatizo Kanze? Hamza alimpokea na swali. Sitaweza kufika Hamza. Majambazi wamevamia na kupora pesa zote.
Lugha nyepesi, briefcase nzima limekwenda. What? Una kichani ni wewe? Unatufanyia mzaha au imetokea kweli? Kazi hizo ni milioni 500 sio milioni 5 ujue. Calm down Hamza. Kunifokea hakutarudisha pesa ambazo zimeshaondoka. Nipo na polisi hapa, wameanza upelelezi wao na wamehakikisha kumnasa mhusika aliyemvuta Simba masharubu. Ongea na afande hapa. SP Banza akampokea Kanze simu. Nashukuru kupata simu nanyi. Kwa mujibu wa maelezo ya Kanze hapa ni kwamba hakuna aliyekuwa anafahamu yeye kuja na pesa hapa kwake isipokuwa ninyi wawili. Tunahitaji kuwachukua maelezo yenu ili kupunguza idadi ya tunaowashuku hapa. Unasemaje afande? Hadi matusi kutoshuku sisi kumtumia majambazi. Hujui Kanze licha yeye kuwa rafiki na mfanyabiashara mwenzetu, lakini pia ni sawa na ndugu yetu huyo. Hamza alipangua swali huku akiwa ananyanyuka kitini alipokuwa amekaa na kupiga ngumi moja juu ya meza na kumtisha Adolf Kisanga. Asihitaji kusikiliza ngonjera zako kiongozi. Maelezo yako ndiyo kila kitu muhimu zaidi, nahitaji unijuze na si vinginevyo. Usisahau mtu mbaya huwaga atoke mbali. Aidha tuwafuate hapo mlipo au mtakuja wenyewe kituoni, maana hapa tuna kesi za mauaji, upolaji na utekaji binadamu. Labda kama mnataka vidole niwanyoshee nyinyi sawa. SP Banza alifoka kimabavu na kumfanya Hamza kunywea. Kesho asubuhi tafika wenyewe kituoni afande. Huku hapana msije. Lakini nikuhakikishie hatuhusiki kuua mtu hata kidogo. Kama muhusiki kuua na kupola nitajua tu. Kwa sasa hivi asanteni. Bana we. Unaambiwa nyumbani kwa Kanze pakaachwa mafande wawili wa ulinzi wakati wakiwa wanangojea asubuhi ifike. Kanze alibaki kukuna kichwa kwa maswali yasiyokuwa na majibu. Usingizi uliota mbawa na kuiacha macho yake makavu. Wazazi wa Ana hali ilikuwa hiyo hiyo pia chumbani kwao, kitanda kilikuwa kimemwagiwa pilipili. Nyumba nzima malaika mgawa dozi ya usingizi alijipatia likizo. Hotelini Hamza na Adolf Kisanga waligeukiana na kujadili mambo kadhaa. Upotevu ghafla wa pesa uliwatikisa hata wao pia. Kila mmoja akasema lake huku akiwa anajiengua kama malaika wema. Walifanya mgomo uliokataa vikali kukubali pa kufunika pa kufunua mamilioni ya pesa yasionekane. Vidole vyote akanyoshewa Kanze kwamba ndiye amekula njama za ufisadi huo, tena walidai amejitafutia polisi wachunguze ili kumlinda. Kutano lao likachacha na kila mmoja akawa amerudi nyumbani kupumzika wakingoja kesho yake. Asubuhi na mapema OCS Kondo alikuwa kando ya Afande Azizi kutizama risasi zote zilikuwa zimetolewa kwenye vichwa vya mbwa, zote zilikuwa zimelandana na maganda yaliyokuwa yamepatikana eneo walilokuwa wameuliwa mbwa hao. Hamza na Adolf Kisanga walikuwepo chumba cha mahojiano na SP Banza kuhojiwa kwa pamoja baada ya kila mmoja kuhojiwa peke yake. Kwa nini wote mnashinikiza anahusika Kanze mwenyewe? SP Banza kameuliza na kuwatizama matajiri hao kwa zamu. Kwanza Kanze aling'ang'ania sana kuondoka na hizo pesa siku ya jana. Nilitaka kuzichukua mimi lakini akasisitiza zibaki kwake, kumbe alikuwa anachora mpango wa kuzitorosha. Pili, kwa fununu za chini chini ni kwamba kiwanda chake cha kusindika nyama kinanuka madeni. Atapata wapi pesa za kulipa kama si kutuchezea sisi changa la macho? Na nasemaje afande? Lazima atulipe hizo pesa zilizopotea. Kama si yeye basi wamekula njama na mkewe, maana ukijaribu kuchekecha akili vizuri hapo hateteleki na kupotea kwa mkewe mjamzito. Bila shaka anajua alipo Ana pamoja na hizo pesa pia. Adolf Kisanga alimfafanulia afande Banza kwa mapana. Hakutaka kupakwa matope na kashifa ya kusingiziwa hata kidogo. OCS Kondo Abduli alimletea SP Banza ripoti kamili ya daktari juu ya risasi zote zilizokuwa zimetolewa kwenye miili ya marehemu. Hamza na Adolf Kisanga walitumbua macho kusubiri kilichokuwa kimepatikana ni nini, kwa sababu sura ya Banza ilikuwa imejaa sintofahamu. Banza alikunjua karatasi ya ripoti na kuipepesea macho haraka haraka kwa kasi ya macho ya roboti kungamua kilichoandikwa. Hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa amekiona. Risasi zote tano zilizokuwa zimepatikana zilitoka ndani ya bastola iliyokutwa eneo la mauaji. Baada ya kuisoma serial number ya bastola hiyo kwenye kazi data ya polisi ya umiliki wa silaha, mmiliki halali aliyejisajili kisheria alikuwa ni Kanze mwenyewe. Banza aliwatizama Hamza na Adolf Kisanga kwa zamu, kisha akanyanyuka na kutoka nje ya chumba hicho bila kuongea nao kitu. Njia nzima wakati akiwa anatoka, akili yake ilikuwa inahoji na kujibu hovyo. Imani kubwa juu ya Kanze kutohusika ikakataa kupokea na kuchakata umiliki wa silaha hiyo. Kama ni kweli Kanze alikuwa ametekeleza mauaji, kwa nini awaite polisi ili hali anajua kwamba kupatikana na hatia hiyo ni kifungo cha maisha? Hili goma kata kata kugota akilini kwa SP Banza. Walisogea kwenye benchi alipokuwa amejipumzisha Kanze akiwangoja.
Kazi, hebu naomba uniambie ukweli mtupu, maana kibao kinazidi kugeuka kila tunapokuwa tunasogeza mguu kukaribia lango la ushindi. Banze alihoji kwa sauti kavu ya kumaanisha hajaja pa kucheka na mtu. Nini tena afande, mbona tunatishana tena? Sio kutishana bali tunaambiana ukweli. Bastola iliyokamata imeua jana, mmiliki wake ni wewe. Na hukuonesha hata kuijua ilipokuwa imeletwa jana na afande Azizi. Unaweza kuniambia kwa nini? Haiwezekani kwa bastola yangu. Labda zinafanana tu. Una uhakika zinafanana mpaka serial number ambayo polisi na TRA wanazo kwa jina lako? Hapana, ile yangu waga naificha mahali ambapo hakuna anayejua wala kuiona. Twende mara moja nyumbani kwako tuthibitishie, labda huenda hii ni ya kuchongwa. Tukiipata ya kufanana basi hatia huna. Wakiwa ndani ya Karina ya Kondo njia nzima, Kanze alikuwa anawaza na kuwazua mauzauza mapya yaliyokuwa yamemuibukia kila alipokuwa anapiga hatua, lakini hakupata majibu zaidi ya kupiga moyo konde, yatakwisha na ataishinda kashfa hiyo. Hofu na ubaridi vilikuwa vimetawala moyo wake, akahisi kuangushiwa jumba bovu na mtu asiyemfahamu. Hali ya wasiwasi kamfanya ahisi wamefika haraka sana nyumbani kwake, haraka akiongozana na SP Banza mpaka ndani. Alifungua kifuchoni ambapo hutunza silaha yake, lakini aliambulia patupu. Hakukuta bastola, risasi wala ganda la risasi. Moyo wake ukalia pa kama unaotaka kuchomoka, siamini kuikosa. Fikra zake zilichungulia jela, ikiwa ni usawa miguuni pake tu, pana chimbo la ziada la kujificha hakuliona. Hakujua ni nani aliyeipata na kuitorosha, maana hata mkewe hakufahamu kama Kanze anamiliki bastola wala mahali anapokuwa anaificha. Mtu aliyediliki kumtumia watu waliompora pesa hakulizika mpaka kaamua kuwapa bastola yake waitumie kufanyia mauaji tena ndani kwake. Akili yake iliamka sasa, akaelewa maneno ya Banza kuwa kibao kilianza kumgeukia kwake na asipokuwa mjanja atakutwa na zahama kali sana. Kanze, una la ziada la kujitetea kwenye hili? OCS Kondo Abduli alikuwa ameanza kumtilia mashaka kuhusika kama akina Hamza walikuwa na mshuku. Sina la kujitetea ila kwa uhakika sihusiki. Iweje nitumie bastola yangu mwenyewe halafu niache eneo la tukio? Akili ya wapi? Akiongozi, kama kuna kitu unatuficha, ni muda sasa wa kusema, maana tunaweza kufanya namna ya kukusaidia. Chonde chonde usije ukatuweka kwenye wakati mgumu. SP Banza alikazia. Kama hamniamini mimi, si wazazi wake Ana wanaweza kuambia kila walichokuwa wamekiona. Kulingana na maelezo yao, walikuwa wamefumba macho na hakuna aliyeona kitu zaidi ya kusikia milio hafifu ya risasi. Kila alipogeukia Kanze mambo yalimwendea kombo. Mwisho akabaki kimya na kungojea nini ambacho watafanya, maana hata mafande walionyesha kuwa na imani hafifu sana mno juu yake. Ndugu Alisha walifika hospitali na kuchukua mwili wa ndugu yao kwa simanzi nyingi sana. Walinuna na kuchukizwa baada ya kupenyezewa machache yaliyokuwa ndani ya ripoti ya daktari kwamba risasi mbili zilizokuwa zimemeza uhai wa mpendwa wao ni za Kanze, bosi wake. Walimshutumu kuhusika na mauaji yote na waliapa mbele yake kwamba bado haijaisha vita, ndo kwanza ilikuwa mbichi kabisa. Damu ya Alisha haikuwa ya kupotea bulebule ili kumtajirisha mtu. Walinzi wawili pia walichukuliwa na kwenda kuendelea na taratibu za kupumzishwa kwenye nyumba zao za milele. Chini ya kapeti nong'onanong'ona zilikuwa zimeanza kusambaa kwenye midomo ya watu kwamba huenda Kanze, tajiri na mmiliki wa kiwanda cha kusindika nyama, anapatia pesa zake kwa kuua watu. Banza na Afande Kondo Abdul alifika mahali kumwagilia mioyo yao kwanza baada ya kutopata usingizi tangu jana yake. Wakiwa kwenye burudani yao, ghafla mbele yao akapata ugeni wa ghafla. Walitazamana wanaume waliokuwa wamesimama mbele yao na kuzani kwamba walikuwa wamefika kuhudumiwa kama wao, lakini ilikuwa tofauti. Walikuwa ni Hamza na Adolf Kisanga, walikuwa wamefika kwa lengo maalum. Mmekuja kula ulabu au kuna taarifa za ziada mnahitaji tuijazilizie kwenye maelezo yenu? Vyote vimetuleta hapa, lakini kubwa zaidi tunahitaji msaada wako kamanda. Hamza na Adolf Kisanga kila mmoja aliletewa unywaji wake, wakaendelea kuchamba makoo yao baada ya kujinafasi kwa uhuru. Mpaka sasa hivi mmeshampata mhusika, si ndio? Hamza alihoji. Bado, lakini akipatikana mtajulishwa tu. Kila mtu anafahamu aliyehusika ni Kanze. Kamanda, si achukulie tu hatua tu au ndo yanatengenezwa mazingira asafishwe jina lake na kesi yake kuangushwa mtu baki kabisa asiyekuwa na hatia. Shit, kwa hiyo ninyi mnataka kunifundisha kazi, si ndio? SP Banza alifura hasira na kunyanyuka akasimama wima na kuanza kumsogelea Hamza. Hamza akaweka mezani begi ndogo na kulifungua zipu. Ndani yake ilikuwa imebeba pesa nyingi, tena noti za kumi kumi mpya tupu. Banza alizitazama huku akisita kuzitamani. Za nini hizo pesa?
Hizi ni kwa ajili ya chai yenu tu, zichukueni na zingine zitafuata. Hapa sasa nimeweza kuamini huenda ninyi wawili mnahusika kumwibia mwenzenu pesa. Hakuna aliyeiba wala kumzunguka mwenzake, ila Kanze amethubutu hilo. Tunataka umtupe nyuma ya nondo, maana anajifanya mjanja sana. Huo ndo msaada tunaohitaji sisi kutoka kwako. Kama ni ushahidi wote dhidi yake umeshapata. Kilichobaki ni sawa na kumtoa tu nguo ya ndani mwanamke aliyejileta mwenye nyumbani kwako, yaani kajiingiza kwenye geto. Mnaonesha kujaa viburi sana na kuhisi kwamba kila polisi ananunulika kirahisi rahisi, ndio? Hapa mmelamba dume. Sisi ni watu wa haki, hatulelewi kwa rushwa. Hamza alifunga mkoba wake na kutaka kuondoka, lakini SP Banza alimfuata mpaka pembeni zaidi ambako alionyesha kuzihitaji zile pesa. Hasa kama si nyie mliokuwa mmetumia watu, kwa nini mnahitaji afungwe? Kanze ndiye ambaye amejitumia majambazi watu hadai kumpora pesa, kumbe zinarudi pale pale. Kama wangelikuwa ni majambazi, kwa nini wasiguse sehemu ya kumuumiza? Wasiohusika na udugu kwake si wangemua hata babu wake? Kiufupi anajua ni mchezo gani ambao anaucheza ili mambo yakitulia tu tumelishwa changa la macho na kupoteza pesa zote zote. Yeye akiibua kidedea na kifua mbele. Ukimfunga tutahitaji fidia zetu kutoka kwenye kiwanda chake. Mbona atarudisha tu mamilioni yetu kwa ridhaa yake tu mwenyewe, maana akiwa ndani hataweza kushuhudia kiwanda chake kwa kinaanguka. Sikufahamu hilo, lakini wewe hebu tuachie cha muhimu, ongezeni tu pesa za chai hapa. Si mnajua tupo wawili. SP Banza hakuwa tayari kuziacha zile pesa ambazo Kanze hakuwahi kabisa kumpatia licha ya kuwa mara kadhaa alikuwa akimsaidia. Kofia ya polisi alivua kando na kwenda kugawana pesa zile na OCS Kondo Abduli. Zilikuwa nyingi kiasi cha pasu kwa pasu, bado kiliwaachia kila mmoja hapo gawio nono. SP Banza na OCS Kondo Abduli wakaondoka zao baada ya kupewa ahadi nono ya kuongezewa zaidi pesa za chai. Hamza na Adolf Kisanga walisubiri anguko la Kanze ili wanufaike na kufa kufaana. Nyumbani kwa Kanze ilifunga breki karandinga ya polisi iliyokuwa kasi na fujo mno. Wakateremka mafande kadhaa wenye silaha nzito na kumnyakua kinguvu Kanze kwa tuhuma za kujitafutia majambazi waliokuwa wamekuja kumwibia pesa, huku akitekeleza mauaji ambayo kwake hayakumgusa mtu yeyote yule wa karibu yake, bali akaua watu baki. Hakupewa nafasi ya kujieleza kitu, alizongwa kama mhalifu aliyekuwa amemuua waziri, huku akiwa anasindikizwa na mateke na vitako vya bunduki mgongoni. Watu waliohisi watamsaidia kumtoa kolongoni anakopelekwa, ila ikawa ni kinyume baada ya hao hao kumgeuka. Kanze aliangusha chozi la maumivu ya moyo akiwa ndani ya karandinga. Ni baada ya kuwaona SP Banza na OCS Kondo Abduli wakiwa kando, huku akicheka na kufurahishwa na jambo la yeye kutekwa. Alihisi kizunguzungu, lakini ikaiva safari ya kupelekwa kituoni. Alitamani sana ahojiwe na SP Banza ajue imekuwaje kwa mabadiliko hayo ya ghafla. Watu wa karibu wa Kanze walishindwa wasimame wapi, maana kesi ilikuwa ngumu ghafla. Ndugu zake Alicia walifurahia hatua hiyo, na hata rafiki zake Ana waliposikia kichini chini kwamba Kanze alikuwa amemteka mkewe pamoja na kujibia pesa, walipendezwa kuswekwa selo. Wakadai endapo kama Ana atakuwa ameuawa basi Kanze anyongwe hadharani ili kutoa mfano kwa wengine. Kanze alibaki njia panda kushangaa tu namna anavyokuwa anashonanishwa makosa mengi ambayo hata hakuthubutu kuyafanya. Simulizi yetu msikilizaji ni Mawindo Gizani iliyotungwa na mtaalamu Arnold Machavu na kusimuliwa nami Director Oweni kutoka hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Basi bwana, difenda la polisi likashusha pumzi na kusugua ardhi ya lami kwa matairi baada ya Blake kukamata ghafla sentimita chache mbele ya mlango wa kuingilia kituo cha polisi. Baadhi ya mafande kihelehele waliokumbatia mbavuni vizuri bunduki zao walimnyoshea Kanze kwa kujihami. Kanze alitupwa kwa teke mpaka nje ya karandinga hilo akiwa bado pingu zake ziko mikononi. Alibamiza mgongo wake ardhini na kuhema kwa maumivu, huku maafande wakiwa wanamcheka kuona muuaji baada ya kuguswa kidogo tu basi analega na kulalamika kuumia, ikiwa hakuwaonea huruma aliyowaua. Kanze hakuachwa avute pumzi wala atakunywa maji pale chini. Alinyanyuliwa kinguvu na askari wawili pandikizi waliokuwa wamejazia miili yao wakimtaka asilete ukinzani. Aliacha vitu vyake mapokezi na kufunguliwa pingu, kisha akatupwa kwenye chumba cha peke yake tu kungojea mahojiano. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kumejaa giza totolo, zikatawala sauti za mbwa waliokuwa wanachekelea ujio wa takeaway ya damu ya bure kabisa. Kulifukuta harufu kali ya uozo ama vitu vilivyovunda. Aliachwa peke yake na kimya kikawa kimechukua nafasi. Tajiri huyo asiamini amri ya rafiki yake SP Banza.
imemleta hapo. Akukubali kikulacho kinguoni mwako. SP Banza hakuchelewa kumfikia Kanze tena, akilikuja kirafiki bila hata vurugu wala tafaili lolote ile kiganjani. Banza, sitaki kuamini kwamba wewe ndio unanichukulia mimi muuaji kweli? Alihoji Kanze kwa huruma sana alipomwona SP Banza akiwa anaweka kiti mlangoni na kuketi ili wazungumze. Nimekuja kirafiki jamangu Kanze. Ukitaka nikuoneshe upande wangu wa pili, niamini maneno yangu kwamba tutajenga uadui uliojaa uhasama, kitu ambacho sio kizuri kati yetu mimi, ukizingatia tulikotoka mimi na wewe. Naomba nijibu ukweli ili niamini haujaua, ingali kila ushahidi unachora njia zinazoishia miguuni mwako. Sina la kuchangia Banza. Kumjua mhalifu hiyo ni kazi yenu mafande. Kuna watu ambao wameniangushia jumba bovu aisee. Kama ni Banza, unanifahamu vizuri sana mimi si wa kuua wala kujibia pesa vile. Hata kama sina akili pevu, future yenye uhai wa kiwanda changu mimi ingeponea wapi ikiwa kama nitakuwa najiharibia tu kwa kuua watu? Mtafuteni mhusika, lakini kunifunga mimi ni makosa. Kanze, badala niambie ukweli, wewe unanipotezea muda wangu kubwabwaja maswali yasiyokuwa na kichwa, miguu wala nyeti. Hii nafasi utakuja kuijutia sana pindi nitakapokabidhi kila ushahidi wangu mbele ya mahakama. Akweli hata wewe rafiki yangu huniamini? Au umelipwa kunipeleka jela? Hayo ni matusi sasa. Unanichukulia mwepesi mimi kununuliwa kwa rushwa tu, si ndio? Naona dalili zote, maana umeifumbia macho kesi yangu ukitaka niishie jela. Ni wazi kabisa kuna kitu ambacho utanufaika kwenye uko langu mimi. SP Banza alinyanyuka kwa hasira sana. Nafasi niliyokupa umeanza kuitumia vibaya hadi unataka kunipanda kichwani. Mkono wa sheria haujawahi kumwamini mtu kisa ni tajiri au mwema machoni pa watu. Ushahidi na upelelezi pekee ndio utakaowafunua sura halisi chui wote waliojivika ngozi ya kondoo. Full stop. SP Banza akanyanyua kiti chake na kuondoka nacho eneo hilo. Kanze alisikitika sana na kuamini hakuwa na rafiki bali mnafiki ambaye hakuwa tayari kumsaidia kumtafuta mmoja alimuuzia kesi. Hakujua ni nani ambaye alikuwa anahusika. Watu waliowashuku ni Hamza na Adolf Kisanga baada ya kuhisi wangenufaika na upotevu wa zile fedha. Nunguniko kuu lilikuwa ni nini ambacho kitafuata endapo kama akikosa msaada, maana watu walioamini kwamba atapona akiwakimbilia, ila ikiwa ni kinyume, maana alikuwa anatakiwa kuwakimbia. Akahisi ganzi ya kuumia alipokuwa anakumbuka kwamba kiwanda chake kitabeba jukumu la kulipa fidia ya upotevu wa fedha zote zilizopotea mikononi mwake. Huo ndio wakati aliojitwika lawama tele kwa kukubali kurudi na pesa nyingi kiasi kile nyumbani bila kujua ni mtego. Hamza na Adolf Kisanga walikuwa wamefika kituoni alipokuwa ameshikiliwa Kanze. SP Banza aliyekuwa ameongojea kwa hamu aliwapokea kwa ukaribisho wa furaha akiwa anachekelea ujio wao. Moja kwa moja akaongoza njia mpaka mlangoni nje ya selo peke yake ambayo ilikuwa imefungwa Kanze. Kanze aligeuka na kutazama mlangoni, mlango uliokuwa umetengenezwa kwa nondo na vyuma vilivyoacha uwazi wa kumwezesha kuona nje. Aliokazia macho na kusimama ili ajulishwe kama ni ukombozi umekuja au washinikizaji aende jela alikuwa amefika kukaza uzi zaidi. Hamza, fanyeni kitu nitoke haraka sana. Naona hawa mafande wamepanga kuniua na mbwa hapa ndani. Mbwa kubwa kama nzi, tena wanauma hata mchana. Alibabaika Kanze. Hapore, lakini sisi hatujajia hilo, pesa zetu ziko wapi Kanze? Kamoni Hamza, hebu nitoeni kisha tafuta watu watakao tafuta hizo pesa na sio hawa wala rushwa tu hawa. Kumbuka na mke wangu pia mjamzito ametekwa na sijui hata anaendeleaje huko aliko. Bla bla nyingi sana, ila haujanijibu ulipopeleka pesa zangu. Kwa maelekezo ya polisi ni kwamba ulipoona kiwanda chako kinachotusindikia mizoga unayoiita nyama kinanuka madeni, ukapiga hesabu kutuzunguka na kujibia ili ukasafishe jasho letu madeni yako. Turejeshea hizo pesa upesi sana ili upunguze kesi za kukufunga jela. Hakimu hatakuwa na huruma na mhalifu mwenye kesi 100. Adolf Kisanga mkimya akamuungia. Kanze, ukimya wangu hupotea pindi nikinusa mtu kuninyang'anya haki yangu. Usione siongee sana ukazani kwamba nimekubali pesa zangu ujinufaishe wewe kwa kutufanya sisi hapa ni watoto wadogo eti umeibiwa. Punguza kesi za kukushtaki ili tukutupie taulo na mauaji yaliyopo nyuma na mbele yako. Ukileta jeuri, kiwanda chako kitalipa fadhila huku nawe pia unapotea kwenye ramani ya hii hapa jiji. Fikiria mkeo mwenye kachanga kako tumboni mwake atalelewa na nani ikiwa kwamba unataka ushujaa utakapokuwa umepelekwa jela. Tupatie pesa yetu tukutoe ukamtafute Ana. Sitamani kucheka lakini maneno yenu yananifanya nicheke na kuamini ni nyie kima wawili. Mlinitumia wale majambazi wakanilazimisha kuwapa pesa na kumua Arisha pamoja na walinzi na mbwa wangu wa bei kweli kweli.
Nataka mnufaike mara mbili na pesa ya bure kabisa ikiwa mlikuwa mmechukua ya kwanza na bado mmeshikilia mke wangu. Na pia nitawaua endapo kama nikikuta mmemgusa. Nitawanyonya kamasi kila mmoja wenu siku nitakayotoka na kubaki huru nita. Kimya na dua zako za kuku hapo. Sisi sio watu wa kuchukua ile takataka unayoita mke. Mke unamjua mke wewe? Au yule kahaba anavyoifinyia kwa ndani unaamini kwamba anakufaa kama mke? Kwa kuwa umeleta jeuri mbele ya pesa yetu, basi mdomo wako utaviponza viungo vyako vingine visivyokuwa na hatia. Kwa heri Kanze. Hamza na Adolf Kisanga waliondoka nyuma wakiwa na fuatwa na SP Banza. Walifika nje kwenye maegesho ya magari na kuondoka kwa pamoja ili kumsukia Kanze mpango utakaomkumbusha kwamba yeye kuwepo upande wa pili ambako hawezi kutunisha umbavu zake mbele ya mkono mrefu wa dola iliyoshiba rushwa nyingi sana. Safari yao ilikomea pembeni kidogo ya barabara ambapo waliendelea na mazungumzo mafupi ndani ya gari la Hamza. Kamanda Banza anakuaminia sana afande. Huyu kiazi hataki kabisa kupotezea muda. Kusanya ushahidi wote wenye nguvu na mashuhuda ikiwezekana, kisha omba kesi mahakamani, apandishwe kizimbani, akaozea huko mbali kabisa. Hizi habari za kubembelezana hapa kama kahaba anayetaka kuongezewa hela kwetu sisi ni mwiko. Tumeshamalizana naye, tuone kama atakula hizo pesa alizozificha akiwa gerezani. Hamza alikuwa ameongea kwa upole na kumkabidhi bahasha ya kaki iliyokuwa imetuna kuonyesha ndani kulikuwa kuna maburungutu ya pesa. SP Banza akapokea huku mate ya uchu akiwa anamfurika mdomoni. Upesa akaifungua na kuchungulia kilichomo ndani. Alishuhudia noti zilizokuwa zimenakshiwa kwa mikonga ya ndovu pekee. Kwa wataalamu wa kukadiria pesa vyema, pale haikuwa chini ya milioni 5 za kibongo. Banza aliweka pembeni kwa urafi na kumgeukia Hamza. Hiyo ni ya chai kidogo, utapoza tuko kidogo na vijana wako, lakini kama ukitusafishia ile takataka mtaani, kuna donge lako nono linalokungoja huko kibindoni na hautojutia kamwe. Hilo limeisha chifu. Hana ujanja wote ule wa kufurukuta yule. Kazi hiyo ni ndogo sana kama kumsukumia mtoto wa kike tu kwenye meza yenye chipsi mayai yenye kuku na Pepsi mkubwa wao ya baridi. Alitania SP Banza na kufanya wote wacheke. Subirini kwanza. Nimepata wazo la kujenga hapa. Tusikurupuke kwanza, maana huyu Kanze ni mjanja mno. Kamanda Banza, nenda kambane mbavu kwanza, na akidiliki tu kukataa kutapika ukweli wote wa mahali alipoficha pesa zetu, basi nyaraka zote za kiwanda chake zitafutwe kokote kule zilikofichwa na alipe deni lake kwa kutupatia hisa zake zote, kisha tumtie gerezani akiwa hana ujanja. Alichangia Adolf Kisanga kabla hawajatawanyika. Hamza alionyesha kukubali wazo hilo pevu. SP Banza pia akaunga mkono na kuwatoa wasiwasi, kwani utekelezaji ulikuwa kwenye mikono yake salama. SP Banza alitoka ndani ya gari hilo huku akiwa amekamatia bahasha yake yenye milioni 5 ya kunywea chai. Kwa urafi wa askari huyo akazitia zote mfukoni kwake bila kumkatia OCS Kondo Abduli hata senti 5 mbovu. Alipitia viwanja vyake akalamba ulabu, taska moja ya baridi na Kilimanjaro moja ya moto. Hakuna aliyekuwa ameruhusiwa kumuona Kanze. Chakula cha hovyo chenye hadhi ya mbwa ndicho alikuwa anasogezewa kikiwa kipo ndani ya sahani. Njaa ilimfunza kuheshimu hata hicho kidogo alichokuwa anakifananisha na makombo. Akabugia tonge kadhaa na kula huku akiwa amesinzia, kisha akiendelea kula huku akiwa anasikitika namna maisha yake yalivyokuwa yamegeuka ghafla kama meza ya kahawa iliyobenuliwa miguu juu na jopo la vibaka. Majira ya jioni, SP Banza akiwa amechangamka baada ya kula bia za kutosha, hatua zake zilikomea kituoni kwa OCS Kondo Abdul. Alimtaka askari huyo ampe askari vijana wenye nguvu ili wakamfinya kidogo Kanze. Kondo hakuuliza mara tatu tatu, maana njama zote alikuwa anazijua bila kujua mwenzake ametoka kupewa mdungula wa pili. Yeye akawa anahisi baada ya kazi kuisha basi atasusiwa fuko la hela. Baada ya sekunde chache tangu apige simu, walifika mafande wawili vijana waliokuwa wamekomaa miili yao mithili ya vyuma vya leli. Wakapiga saluti na kusema mbele ya kuwao wa kazi kikakamavu tayari kwa ajili ya kukabidhiwa majukumu. Chukueni zana zenu tukamvute makende jeuli sugu kwa ndani huko. SP Banza kama ametoa amri na kuongoza njia. Askari wawili waliokuwa wamesimama mbele yake walitabasamu na kuchukua haraka sana zana zao na kumfuata SP Banza. Walifika kwenye chumba kimoja chenye meza na viti viwili vilikuwa vimesimikwa kila upande wa marefu ya meza kwa mtindo wa kutizamana hivi. Kimoja hapo alikuwa ameketi Kanze na pingu zake mkononi, Banza aliketi kingine, huku maafande wengine wawili wakisimama kando yao tayari kwa ajili ya kuruhusiwa kazi ya kumshikisha adabu mhalifu mkaidi. Afande Banza, kulikoni? Mbona nilikuwa nimeomba kuonana na mwanasheria wangu kwanza, na wakati natolewa nikadhani kwamba nakuja kuonana naye, kumbe ni nyie.
Tafadhali mbona naombeni kuonana na mwanasheria wangu kwanza anilinde, nahitaji sana haki zangu kisheria ziheshimiwe. Alipomoja Kanze kwa wasiwasi huku macho yake yakipepesa kule na kule kuwatazama vijana ambao walikuwa wakipiga piga viganja vyao kwa vilungu vyeusi kuonyesha ni watu wa kazi. Sare zao walikuwa wamezikunja mikononi mpaka usawa viungo vyao. Umemaliza eh? SP Banza kauliza. Eh. Wewe mwanasheria yupi mbona mtaka? Hatokuja mwanasheria wala kibaka yote ule hapa ndani kutetea jitu uaji. Tueleze kwanza tujue umeficha wapi pesa ulizokuwa umejibia kabla hatujaanza kukulainisha hizo jointi zako hizo Kanze. Tunajua wewe kaika za maisha ya kitaa hujapitia kabisa. Kiufupi wewe ni mtoto wa mama. Tutakuvunja endapo kama ukiruhusu tukuguse hata mara moja. Hapa uwanja ni wako kabla ya kipenga cha kushambulia hakijapulizwa hapa. Ajaribuni kunigusa hata kidole muone mtakavyoozea jela. Wapenda rushwa wakubwa ninyi. Kauli chokozi iliyokuwa imemponyoka Kanze mdomoni ilikuwa ni kosa la kumfanya Banza atoe ruhusa kwa vijana wake kutoa dozi. Mafande walifura hasira na kumtwika Kanze vilungu kadhaa kwenye magoti na ugoko mguuni. Kanze alikohoa na kulia kama mtoto baada ya kuguswa kitaalamu. Majamaa walikuwa wanapiga kona zinazouma. Kadri alivyokuwa anagusa visigino na mifupa laini ndivyo alikuwa anaongeza kulia huku anajutia kuwatusi mafande hao. Walipumzika na kumuuliza Kanze atoe maelekezo zilipo pesa, lakini Kanze aliapa mbele ya Mungu wake kwamba hakuwa anajua wala kuhusika na wizi wa pesa hizo. Machozi mengi ya Kanze yalikuwa yamechanganyikana na mafua mepesi yalikuwa yanatilika hadi kidevuni, hayakuwa chochote kile wala lolote ile mbele ya macho ya katili SP Banza ambaye hakutaka mzaha. Banza alishindilia reso zake mbili kinywani mwa Kanze ili sauti isitoke. Mafande alikuwa ameanza upya kutoa kipondo. Kanze alilia na kulalamika huku akifumba macho yake na kuilani mikono yake kushindwa kumsaidia, maana ilifungwa pingu lakini haikuzuia kitu. Alinyukwa kama gaidi aliyekuwa amemuua waziri. Mtu ulipewa nafasi ya kujieleza. Wewe ukatuletea jeuri la kututukana, sasa hivi unajiliza hapa, sijui tutakusaidia vipi ikiwa maneno yote yanaishia mdomoni tu. Unasemaje mtoto wa mama Kanze? Eh? SP Banza alisha kumfanyia mzaha, alikuwa anataka watakapompa nafasi ya kuongea azungumze kwa adabu, kwa kiwajibu jibu la kile walichokuwa wanataka kusikia kutoka kwake na sio dharau na matusi. Banza aliwapa ishara vijana wakasitisha kugawa dozi na kumtoa zile leso mdomoni. Kanze alikohoa mfululizo na kuhema kwa shida sana kama mtu aliyekuwa ametoka kuachiwa kwenye kabari nzito kweli kweli. Udenda ulimtoka kama teja huku akiwa anapata mafua ghafla. Na hapa kweli afande, sihusiki na upotevu wa zile pesa. Hata mimi sijui zilipo. Pesa zako zote za kiwanda chako cha kusindika mizoga zinahitajika kulipa deni la pesa ulioamua kuificha kama jeuli. Basi sisi ni majeuli zaidi yako wewe. Tunaijua michezo yako yote ya kuitapeli filigisi ya kunguru wewe. Sawa, hilo linawezekana, lakini zipo kwa mwanasheria wangu na inahitajika saini yangu ya kufanyana mauziano kati yangu mimi na watu wanaorithi mikoba yangu. Paka shume wewe. Nani amesema kwamba anarithi mikoba yako? SP Banza alimfokea na kumlamba kofi kavu na kakamavu la shavuni. Kanze hakuwa na uzingiti, alipokea kwa kusinzia, lakini haikupunguza kitu. Uzito kamili ulimsabahi na kumtawanyia maumivu uso wote. Tutakuja naye hapa akiwa na hizo hisa zote. Ole wako utufanyie uhuni na kwa pia tutakunyonya kamasi zote. Kumbuka tuna kesi zako nyingine za kuwahi. Kanze alihema na kumshukuru Mungu kwa kumuokoa na kesi ya kwenda kuozea jela kwa kesi za mauaji. Aliamini baada ya kupoteza umiliki wote wa kiwanda chake cha kusindika nyama, basi mafande watamwacha huru na kuhamia kwenye upelelezi wa kumkamata mhusika halisi. Kumbe alikuwa gizani. Wenzake walimchangia karata mbaya bila kujua ikifika zamu yake ya kulamba kadi ataangukia jokeli. Mwanasheria alijulishwa kila kitu, hakuchelewa kufika kituoni hapo na mkoba wake wa nyaraka zote. Alipa maelekezo ya kusaini mauziano ya umiliki wa kiwanda na Kanze alimpa amri hiyo asiulize wala kushauri chochote kile, maana hiyo haikuwa kazi yake. Umiliki ulikuwa ni wake na mwanasheria hakutakiwa kulegalega kugonga muhuri original kabisa bila kushauri kitu. Mwanasheria alipomaliza jukumu lake akaondoka na kazi yake katika hilo ilikuwa imekwisha. SP Banza alipeleka nyaraka zote kamili zilizosainiwa na kugongwa mihuri mikononi mwa Hamza na Adolfo Kisanga. Walimshukuru na kuamini huo ni mwanzo tu, kwani mambo mazuri yangefuata mbele na hakutakiwa kuchezea fursa hiyo. SP Banza alikenua meno yake yote nje baada ya kuwaona akina Hamza wakivuta mabegi mazito kidogo kuonesha kuna donge nono lilikuwa linaenda kumwangukia. Begi moja aliambiwa kwamba lilikuwa ni mali yake. Alipofunua ndani baada ya kukabidhiwa, kulikuwa na pesa zilizokuwa zimempagawisha hadi akatikisa kichwa kuridhika na fedha hizo.
Walimtoa hofu kwamba OCS Kondo Abduli atafikishiwa gawio lake pia kama kuheshimu mchango wake. Kazi ya mwisho iliyosalia ni kumfutilia mbali sisimizi yule jeuri. Kesi za mauaji zilizopo mgongoni mwake havui gamba, hakikisha kwamba zinamsomba. Ukimalizia hilo tutakupa kitita cha mwisho kikubwa zaidi ya hiki, lakini hakikisha anafungwa jela kifungo cha maisha, sawa? Hilo hesabuni tayari limekwisha. Jana nimetoka kufungua kesi mahakamani. Haitochukua laundi kupigwa nyundo ya maisha shauri lake likianza kusikilizwa tena kuwa hakuhitaji mambo nyingi. Ushahidi kidogo tu, Kanze chali. Acha kuaminia Banza. Tutakuwa na wewe bega kwa bega, na kama utahitaji tukusaidia kitu kwenye kesi yake basi julishe. Kwa sasa hivi unaweza kwenda. Okay. SP Banza aliondoka ili kwenda kupitia ushahidi wake, maana kesi ya Kanze ilikuwa inatakiwa kuanza kusikilizwa kesho yake. Kanze hakujua ameshapigwa shoka ya kisogo. Hakukuwa na kuachiwa na kusafishiwa kesi. Alikuwa amejisukumia karibu zaidi ya kaburi aliyokuwa amechimbiwa. Walimlia hesabu kali kumnyang'anya kiwanda chake kwanza na kufanikiwa. Na mtego wa pili ilikuwa ni kumtupia gerezani kifungo cha maisha asiwasumbue ikiwa hakuwa na hatia hata ya unyayo. Bana we. Simulizi yetu msikilizaji kama nilivyokujuza inaitwa Mawindo Gizani. Ngoja tuone mambo yanaishiaje haya. Baada ya Momba kupelekwa gerezani itakuwaje? Na anapigwa nyundo ya maisha unaambiwa. Ndio mpango uliocholewa katika ramani za wataalamu hawa. Je, ni kweli wa jamaa walikuwa hajahusika katika kuibiwa kwa pesa zile? Na vipi mke wa huyu jamaa aitwa mtaalamu? Alikuwa anahusika au hahusiki? Na kama hahusiki yuko wapi? Na kwa nini wake zake walidai kwamba wenyewe hakuona kitu kama fumba macho kwa hajui kilichoendelea, kama muuaji alikuwa ni huyo wa kuitwa Kanze au alikuwa ni nani? Na mengine mengi msikilizaji tutajua katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya pili. Ukiingia ndani ya SMix App sasa hivi unakuwa unaipata sehemu ya pili mpaka mwisho kabisa simulizi ambayo itakuwa ni sehemu ya 10. Tukutane msikilizaji katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri Mawindo Gizani. Burudani itaendelea. Bye bye.